Nataka sasa tukirudi Januari watoto wasome wakijua Disemba ikikuja ndio mheshimiwa atatuandalia michezo ili tukaweze kufurahia kama jamii ya Mumias East constituency. Na pia kando na hiyo tumesema watoto wetu wasome, na mimi kama mbunge nataka nione watoto wote ambao wamemaliza class 8, wote wamemaliza form 4, everybody aende kwa shule. Ndio umeona kijana mdogo hapa amekuwa na marafiki wake, wamekuwa hapa, wamelinda mzazi. Hata wakati mimi nilikuwa napigiwa, tulikuwa tunatuma kidogo, tulikuwa tunaweza, lakini nilikuwa nashindwa, mzee atakuwa namna gani? But this young man amefanya kazi ambayo amefanya through his friends na network ambayo ametengeneza. Sasa kwa hivyo nimechukua wanafunzi wengine walikuwa wamemaliza class 8, wako huko kwa Wanga TTI, na wa chiefs nataka niwashukuru, walinipatia wanafunzi na wanasoma, wanakula kwa lunch. Mimi nikishirikiana na Kenya Commercial Bank tutaenda kuwa support. Nataka pia January ikikuja, wengine wote, hata wasichana wetu ambao wameoleka na wangali wajafikisha miaka 35, waende wajifunze courses ya short courses ya miezi 6 ili kila mtu aende mbele mbele. Mambo yetu ya masomo, tumesema hii shule yetu ya Mwichina ilikuwa imedharauliwa sana. Lakini mimi Peter Salasya, baba ndenya khung'arisia khasukulu akho, ndenya khung'arisia. Sasa mawe yenye ilibaki yote tunabeba, tunamwaga mkutukha kwene kwa sharia ne baba khunanza khutukhamo kosi kali katonga abundu bwenao. Alafu shule yetu tunawekea gate, nimeshatafuta maji, tunachimba maji ya milioni 10 pale Mwichina Primary na shule ya Makhwale Primary watapata maji, na ingine pia nimetafuta maji ingine kule Khaunga Primary na Secondary watapata maji kama yenye nimepatiana Mtetemo Primary. Alafu pia upande wetu wa barabara, hii barabara hii tumeshaweka advert, wako kwa evaluation, itatoka Lubinu Primary, Lubinu pale kwa TTI, iende paka Ebwaliro, nende kwa khurula Mzee Alois, kwitse paka area nini ulia balanga bari, kwitsire paka Mberi, kwikwira abundao. Pia in the next 2-3 weeks time, contractor atakuwa ameshafika pale, nende kuindoli kutsia kurio, kulaba kukhola kurio. Alafu hii daraja yetu ya hapa imetusumbua sana, hiyo ya Mwitoti ukiruka Lushea. Kho eneo nimeshaongea na watu wa KURA, tunaanza, contractor atakuwa anaanza mwezi wa Januari, ili ya kwamba tumalize kama ikue kama ile ya Bubole yenye tulijenga Bubole na yenye tulijenga pale Lwasambi, ili ya kwamba watoto wetu wasumbuliwe mvua ikikuja. Kho ako namakhuwa kukhuli nako, na mambo yetu ya matoilet kwa mashule, tuta make sure kwamba shule zote ambazo sijafanya katika Lusheya Lubinu, Lusheya Lubinu ndio sijajenga choo mingi, lakini East Wanga tulimaliza shule mbili peke yake, na ile ya Malaha Isongo shule tatu hivi, lakini huku tumeanza na tunaenda ku make sure kwamba tunamaliza. Mambo yetu ya security ya hapa, nimekuwa hapa nikiongea na OCS, OCPD, tumekuwa na ule alikuwa in charge, alitolewa, na nataka nishukuru sana watu mlikuja mpaka kwa ofisi mkifanya maandamano, na pale tukachukua immediate action. Ule mwenye alikuwa in charge ashatolewa, na wameleta askari wengine wawili hapa, na wanaenda kuleta corporal mwingine atakuwa hapa, na nimeomba OCPD atuongeze askari wakuwe saba, because tuko na cases mingi ambazo zimeelezwa hapa. Tuko na maneno ambayo imefanyika hapa. Mnajua kama hii ilikuwa kesi ya assault, kwa sababu alikuwa bado hajatuacha, sasa imekuwa under murder. Na hii kesi sasa tumeongea na CID, so imeingia kwa CID. Kuna zile numbers nimepata report zimekuwa zikimthreaten na wametuma Nairobi kwa cyber crime. Tutapata na tutajua who are the real culprits na watachukuliwa, mkondo wa serikali itaweza kuchukuliwa. Kuna ule mtoto pia wa Wanga TTI ambaye aliuliwa pale pale Lusuma, akatupwa pale. Hiyo matter ilikuwa inakuwa investigated na Navakholo because ilihappenia the other side ya Navakholo. Nimepia follow up, wameenda, report imetoka na investigation inatoka ili ya kwamba familia ya Musango ipate ule mtoto msichana, ipate pia haki na tuendelee vizuri. So mambo yetu ya stima pia, najua tulikuwa na mambo ya survey ilifanyika na bado kuanzia mwezi wa Januari, Februari, kwa sababu huu mradi ulikuwa mradi ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, wakati ilikuwa ya World Bank. Sasa nashindwa, serikali inataka hao wenye wako wana delay na pesa ilikuwa imeshawekwa Na watu wetu lazima wapate huo mradi kwa sababu is a donor funding project ambayo hatufai kuwa tena tunaanza kulilia serikali ati tusaidie, tusaidie. Kana makhuwa ko mutsingongo, kenda kharipotiranga bandu banje Mumias East constituency. As, sasa acha niongee mambo yetu ya huko nje. Mimi nikiwa nimesimama hapa leo, tuko hapa na mama ambaye mtoto wake pia alifariki, alikuwa abducted. Mama yuko hapa. Na huyo mtoto alipotea mwezi wa Oktoba na akapatikana baadaye ya kwamba amekufa, na pia yeye yuko hapa siku ya leo. Nataka niulize hao viongozi wa Kenya Kwanza ama wa broad based. Nataka, tumekuwa kule Bungoma, wanasema ya kwamba watu wanajiabduct. Na reports iko, hata leo hii mama yuko hapa, mtoto wake alishikwa, alikuwa Kenyatta University na akauliwa, alikuwa third year, na yuko hapa na alikuwa na watoto wawili peke yake. Na wewe uko pale kwa sababu mnalipwa pesa kuongea na kutetea serikali. Kimani Ichung'wah na timu yako na wakina Waluke ambao mnaongea kwa sababu wewe umeondolewa kesi ambayo ulikuwa umeiba mahindi. Sasa unaongea venye unaongea bila kuheshimu zile familia ambazo zinalia leo hii, watoto wao kuwa abducted na hawajulikani mahali ambapo wako. Nataka niulize kwa heshima kubwa Rais wa Kenya ya kwamba sisi sio kama Uganda, sisi sio kama Rwanda ambao wamekaliwa kama chapati, wamekaliwa kama kuku. Sisi tuko na freedom of expression na lazima tu exercise hiyo, kwa sababu mimi juzi nilisema sisi vijana ndio tunajua this nation belongs to us. Kenya hii ikiporwa, vijana ndio wataumia for the rest of their life. And that is why mimi wakati nilisimama kura, nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa boy boy, kijana Gen Z, Gen Z. Na mimi hawakuniambia ati wewe enda simama kura. Wakati nilitembea humu humu, nikaona uongozi ambao ulikuwa haukuwa uongozi ambao unasaidia watu jinsi mimi nilikuwa nafikiria watu wangu wanaweza saidiwa. Ndio nikaamua kusimama kura ya ubunge, na kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wamama wakanionea huruma, wakasema, "Huyu mtoto huyu anateseka, anafanya nini?" Wakasema, wakanipatia nafasi ya kuwaongoza. Ndio nasema ya kwamba hawa vijana hawa wenye mnawaambia wazazi wao waongeleshe, ni watu wakubwa, ni watu ambao wamesoma na ni watu ambao wanataka nchi yao ya Kenya iende mbele. And now we are here to announce it to the nation ya kwamba as we the young people, we are not going to stay quiet and to stay in silent, watoto wetu, vijana wenzetu wakiendelea kuwa abducted. Na kama itakuwa hivyo, tutaanzisha revolution, tutaanza kudemonstrate, hata ile ya finance bill itakuwa mchezo. Na watafanya maneno, Ichung'wah ulikimbia na utakimbia sana, nakuambia ndugu yangu. Kando na hiyo, mimi nataka niulize mambo yetu ya SHA. Juzi mlikuja mkaleta, mkatoa NHIF. Hii NHIF mlitoka, wamama walikuwa na complain about it. Mmetuletea mambo ya SHA. With my investigation ambayo tumefanya juzi, hata ile SHA ambayo mnasema inaenda kusaidia, hatuoni, kwa sababu hiyo information is only iko tu na rais, wewe ndio unajua, na CS peke yake, lakini the stakeholders, the system, wale hawajui ni muhindi mmepatia hiyo kuregister watu kwa SHA, na haelewi system ya Kenya ya health inaenda namna gani. Na hii tunangoja iflop, alafu tutauliza tena, vijana wakimuuliza, muanze kuabduct venye mnafanya. Lakini miaka imebaki miaka 2, miaka 1 na nusu, na watu wanarudi kwa debe. Baba Ureba Ruto, utaambia nini wananchi tumewafanyia nini? Otherwise, asanteni sana. Na mimi pia nataka niulize Mheshimiwa Timo, mfanyie wananchi kazi kama county government, na mambo ingine ingine hii tuachane nayo, mfanyie mambo ya chama ati oh, gavana kutembea kufungua maofisi ati ya ODM, sijui nini. Hawa mama hawakuli ODM, wanataka maendeleo. Esie Peter Salasya, mukhola maendeleo, ndalaba support. Mukhaya, ndalabatafia tsikura tsia maka. Asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa. Najua tulikuwa tumechanga kidogo. Niko na mchango wangu wa shilingi 10,000, na pia na promise ya kwamba mtoto ambaye yuko hapa atasoma na ataendelea mbele. So ndugu yangu, just kuja kidogo nikupatie na nikupatie baraka ya kuongoza hii familia jinsi watu wamenibariki naongoza Mumias East constituency. Asanteni sana.
Na mbarikiwe, na mbarikiwe, na nawapenda, nawapenda. Asanteni sana.
Mheshimiwa PK. Mheshimiwa Kamau, nasikia kuna mchango wa gavana. Kuja tupeane mchango, mambo ya miradi ya Lushali Binu, mimi kama MCA nitaambia wananchi.